Shinda.
Unamwachia Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jaku, subiri amalize. Acha hilo joto.
Mheshimiwa Spika, acha tumjibu tu kwa sababu amezoea kupotosha baraza, na kama ana kanuni mekanuni nazijua hivyo hivyo. Tunaendelea kusema kwamba ndani ya rais wetu tuliokuwa tunaye Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Zanzibar biashara ipo, imekuwa na itaendelea kuwa, na yule yote ambaye anahisi kama Zanzibar biashara haiwi, basi taratibu zipo, aende akalalamike Wizara ya Fedha, akalalamike Wizara ya Uwekezaji. Kama hapati maji na umeme anifate mimi, nitampelekea maji na umeme. Haiwezekani useme nchi, Mheshimiwa Spika, haina kitu, haina biashara imekufa, halafu tuna registered investment ya $5.6 billion, karibu trilioni 13. Hawa wawekezaji wanaotoka nje wana akili sana, wanashafanya feasibility study kabla ya kuja hapa nchini. Hawezi mtu tu kuinvest, Mheshimiwa Spika, kama hajafanya study, huyo atakuwa mwendawazimu. Sasa kama kuna mfanyabiashara anakurupuka kwenye kuinvest na anafeli, basi nitamwomba Mheshimiwa Jaku akaongee nao ili waelewane.
Dakika mbili mheshimiwa zimebaki.
Lakini mfanyabiashara yote mwenye akili timamu, Mheshimiwa Spika, atafanya study kabla ya kuingiza fedha yake, atahakikisha yuko kwenye mikono salama. Na sisi tumhakikishie kwamba mfanyabiashara yote tuko tayari kumpa ushirikiano kwenye namna yote ile ili aweze kufanikiwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Jaku, mwongozo.
Mheshimiwa Spika, nashukuru umefanya haki. 62. Mjumbe aliyesema jambo ambalo liko katika mjadala na haturudia namna yote ila maneno yake ni mjumbe wengine. Hoja yangu kwenye 63. Mheshimiwa, huyu mtoto mimi nimemlea. Wallahi billahi sila kiapo, lakini mtoto nimemlea. Leo sitazungumza mimi. Wallahi sija kiapo maisha katika.
Mheshimiwa Jaku.
Awe na adabu.
Mheshimiwa Jaku.
Hapana.
Naomba ukae mheshimiwa.
Kiwanda cha Basra, kiwanda cha Basra cha maji.
Nimekuruhusu mheshimiwa, Mheshimiwa Jaku. Nilikuruhusu ili joto lipoe, lakini naona bado uko moto sana.
Mheshimiwa Spika, katika mtumie laini.
Masuala ya wewe kumlea mtu yoyote hapa hayahusiani na hili linaloendelea mheshimiwa.
Basi. Hoja yangu mheshimiwa 62. Litaja kiwanda cha maji cha Basra.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Subiri.
Kiwanda kile ni cha nguo, si cha maji. Anachozungumza ana joto bado, mtoto mdogo. Humo humo alizungumza, alisema ataona mtu ajabu kutokea kwenda kuchukua fomu kwenye jimbo la Chaani. Matokeo yake yatokea nini? Mheshimiwa, anachokizungumza ana haki nacho. Hii si vita.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nadir, subiri. Asante, nimekusikia Mheshimiwa Jaku. Mheshimiwa Hamza.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu, kanuni hiyo hiyo aliyonukuu Mheshimiwa Jaku, kanuni ya 62, naomba afute kauli yake ya kumwambia mjumbe wa Baraza la Wawakilishi.
Mheshimiwa, makofi hayo sipati kusikia hicho kinachohitajika. Naam.
Naomba Mheshimiwa Jaku afute kauli yake ya kutumia maneno mabaya kwa kumkashifu na kumdhihaki na kumtovukia adabu mwakilishi mwenzake kwa kusema hana adabu. Kwa hiyo afute kauli yake iondoke katika Hansard.
Mheshimiwa Jaku.
Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa nani, subiri Mheshimiwa Nadir. Mheshimiwa Jaku.
Naam boss.
Naomba hili neno awe na adabu, naomba ulifute.
Sikusema hana adabu. Mheshimiwa Hamza labda hakusikia.
Awe na adabu mheshimiwa, naomba uliondoshe hili neno awe na adabu.
Basi awe na malezi mazuri.
Naam?
Basi awe na malezi mazuri.
Mheshimiwa, bado hujafanya kazi ninayokutaka uifanye. Nakutaka ufute hayo maneno awe na adabu.
Asante, asante bosi, nafuta maneno.
Naomba unyanyuke. Naam? Sijakusikia.
Nafuta maneno. Ulioniambia Mheshimiwa Spika.
Asante.
Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Nadir.
Mheshimiwa Spika, na mimi naenda na kanuni hiyo ya 62 67 1, alafu naenda kwenye kanuni ya 62 8a kutumia lugha na ishara ambazo Mheshimiwa Hamza akazungumza za kashfa na kukosa staha katika Baraza la Wawakilishi. Lakini kanuni ya 72 1 juu ya mjumbe kuzungumza mambo yasiyofaa na yenye kejeli. Mheshimiwa Spika, marehemu babangu unamjua, mamangu yu hai, mimi huyu simtambui wala hajanilea, mimi na wazee wangu. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa, nadhani hili tumelimaliza. Mheshimiwa ameyafuta yale maneno.
Ninachoomba Mheshimiwa Spika, nimezungumza kwamba ni shareholder kwenye kiwanda cha maji, kwenye unity, kwenye kiwanda cha, kama anakataa hicho, akatae hapa aseme kama nimesema uongo. Asante sana.
Hatuna haja ya kwenda huko mheshimiwa, na yale maneno Mheshimiwa Jaku ameyafuta. Waheshimiwa, tunaendelea.